Bunge la Marekani laongeza uchunguzi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusiana na uchunguzi wa Russia. Hali kadhalika wanafunzi wa Marekani waongeza juhudi juu ya hisabati na sayansi. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii bunge la Marekani ambalo lina wademokrati wengi zaidi kwa sasa linaongeza msukumo juu ya uchunguzi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump. Hii ni kuhusiana na fedha zake, hali kadhalika ushirikiano wa kampeni yake na Russia. Lakini wakati huo huo, spika wa bunge Nancy Pelosi anaonya kuchukua tahadhari juu ya hatua ya kutaka kumshtaki rais wa nchi hii.
So help you God.
Wakili huyo wa zamani wa Rais Trump alitoa ushahidi wa kipekee mbele ya kamati ya uchunguzi wa shughuli za serikali.
Let the record show that the witness answered in the affirmative, affirmative.
He is a racist. He is a con man. And he is a cheat.
Hapo tena wiki hii Cohen aliwasilisha hati chungu nzima ili kuthibitisha ushahidi wake kama alivyoomba na wabunge wa Democrats wakitaka taarifa zaidi kutoka kwa washauri wa karibu wa Rais Trump. Spika wa Baraza la Wawakilishi Nancy Pelosi anasisitiza kwamba uchunguzi wao mpana kwa sehemu unaofanywa na kamati ya sheria ya Baraza la Wawakilishi linalosimamia pia utendaji kazi wa Trump na ofisi yake hauna lengo la kumfungulia mashtaka.
Impeachment is a divisive issue in our country.
Kumfungulia mashtaka rais ni jambo litaloligawa nchi yetu. Hebu tuangalie kwanza kuna ukweli gani, sheria inasemaje na rais amefanya vitendo gani.
Pelosi anawahimiza kuchukua tahadhari mpaka wapate ripoti ya mwendesha mashtaka maalum Robert Mueller juu ya shutuma za kampeni ya Trump kushirikiana na Russia. Wakati huo huo, ushahidi wa Cohen umewapa picha pana zaidi wa bunge juu ya uwezekano wa Rais Trump amevunja sheria.
There is a growing body of evidence that
Kuna ushahidi unaongezeka kuonyesha kwamba hatafanya chochote ili kuhakikisha kwamba anajilinda. Nina maana ataingilia kati mkondo wa sheria, atavunja sheria.
Jibu la suala hilo litapatikana katika hati ambazo wa Democrats wameomba kupewa. Lakini White House inasema uchunguzi huo unaonyesha kwamba madai ya Wademocrats kuhusu ushirikiano wa Trump na Russia yanasambaratika. Wa Republican wanamuunga mkono Rais Trump.
From what I've seen and what we've investigated, doesn't give me any pause whatsoever about this president.
Na Marekani kwa sasa ina wasiwasi kama haitafanya jambo la ziada, basi itaachwa nyuma kwa wanafunzi wake, hasa kwa upande wa sayansi na hisabati, na nchi kama vile China, India na nyinginezo. Hivi sasa Marekani inazindua mpango maalum wa miaka 5 kuweza kusaidia kuongeza wanafunzi zaidi kwa upande huo.
Siri Beckett ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha District of Columbia akisomea masomo ya uhandisi wa umeme.
I chose STEM because it seemed to be the right path for me based off of my family values.
Nilichagua masomo ya sayansi na teknolojia kwa sababu ndiyo njia bora kwangu kutokana na maadili ya familia yangu, na ni njia nzuri ya kupata elimu na kufanya kitu muhimu duniani.
It's really the best way to go in terms of gaining an education and doing something relevant in the world.
Ukiachilia mbali Beckett, wanafunzi wengi wa Marekani wanapenda kusoma masomo mengine, lakini sio masomo ya sayansi, teknolojia na hesabu. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa siku za karibuni na jarida la Forbes, vitengo vya sayansi na teknolojia katika vyuo vya Marekani vina wanafunzi wengi, lakini wengi ni wanafunzi kutoka nchi za nje. Mkurugenzi wa chuo kikuu cha American Caroline Parker anasema taswira inaonyesha wanasayansi na wanamahesabu kama watu wasomi sana wasio na uwezo wa kuchanganyika na wengine katika jamii ni kitu ambacho kinawafanya vijana wengi kutoingia katika masomo hayo.
They don't entice students to want to become involved.
Haiwavutii wanafunzi kujiingiza katika masomo hayo. Angalia programu kama Big Bang Theory. Wanasayansi ni watu wanaonekana ni wasomi sana na hawawezi kuchanganyika na watu.
Kuhamasisha wanafunzi wa Kimarekani kuingia katika sayansi na teknolojia, Ikulu ya Marekani imetoa mpango wa miaka 5 kuondoa vikwazo vya kifedha kuwasaidia wanafunzi kujiunga na masomo hayo. Davdas Shetty anasema wanafunzi wengi hawaingii katika masomo yao ya sayansi kwa sababu wanadhani wako na vitu vingine mbadala ambavyo ni bora zaidi.
They see opportunities in sports, opportunities
Wanaona nafasi katika michezo, filosofia, historia na sanaa, na wanaona watu wakifanikiwa.
the arts, and they see examples of people excelling.
Siri Beckett anaamini kuwa kuwezeshwa na familia yake ndiyo kitu kilichomsukuma kuchagua masomo ya sayansi.
Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Kutoka hapa jiji kuu la Marekani, langu jina ni Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo na kushukuru sana kwa sasa.